Wasomi wengi nchi hii bado maisha yao ni magumu na wanahitaji sapoti kubwa na kupata ajira serikali kuu. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa jimbo langu la Mbogwe. Wananchi wangu wamenituma hapa, hata mwaka jana nilisema hapa, jimbo la Mbogwe sina chuo cha VETA. Mheshimiwa Waziri na Naibu Waziri, naomba kwenye bajeti yako, kwenye mpango wako huu nitashika shilingi mpaka unithibitishie kwamba apartment yako sasa Mbogwe tunaenda kupata chuo. Mheshimiwa Naibu Spika, lakini niungane na wenzangu wale wanaosema kuhusiana na mitaala yetu hii ya elimu, kweli ni changamoto. Ukiangalia sasa hivi nchi hii tuko wengi sana wasomi na hatuna pa kwenda. Mheshimiwa Naibu Spika, nami niweke mawazo yangu sasa kulingana na kwamba na mimi ni mkubwa, ni mfanyabiashara, nazunguka nchi mbalimbali. Maana elimu, neno la Mungu linasema mkamateni elimu msimwache aende zake. Lakini kiukweli naungana na mbunge wa Manonga, ukiangalia masomo mengine ambayo tunayoyasoma hayana faida katika maisha. Unafundishwa, unakaa muda mrefu kufundishwa vitu ambavyo havipo, matokeo yake ni kufeli kila kitu. Unafeli kimaisha na unafeli katika masomo yako. Ni vyema sasa, Profesa Waziri uliyeteuliwa mwaka huu, ukae wewe, tunakutegemea sana kuleta mabadiliko makubwa katika sekta hii ya elimu. Na mimi nichangie tu kwamba niombe, japokuwa wengine mnaweza mkashindwa kunielewa. Tanzania ni kubwa, tuna makabila zaidi ya 120. Mimi nimezunguka mataifa mengi, unakuta watu wengine wanatumia lugha ya kwao. Ni kwa nini wanatumia lugha ya kwao? Maana elimu ni biashara. Unajua elimu ni kuchengana kitu kidogo tu. Niwaombe wabunge, hebu tubadilishe sheria ikiwezekana, maana Kiswahili sasa hivi kila taifa linafundisha, Kiingereza kila mtu anajua. Utamchenga nani na utafanya biashara gani kuingiza faida katika pato la elimu? Mimi wazo langu, Naibu Spika, tuangalie lugha moja katika makabila 120. Lugha ambalo litakaloonekana ni bora linafaa, ili tuingize kwenye system watu waje walisomee. Ukiangalia China wanatumia lugha ya kwao. Tukienda China huwa tunalazimika kuchukua mkalimani. Ukienda Rwanda huwa kuna wakati wanatumia lugha za kwao. Ukienda Burundi, ukienda Angola, kuna vipindi hata kwenye vyombo vya habari wanatumia lugha za kwao na wanapata faida. Nami nikiri tu wazi, nilishawahi kuekiti siku moja kwamba sijui Kiswahili hata Kiingereza, nilikuwa taifa fulani, sitaki kulisema. Nikajifanya mimi sielewi Kiswahili, nikawa naongea Kisukuma tu, lakini kwa vile nilikuwa na bidhaa ambayo wanaihitaji, kwanza yule mkalimani alipata hela kutokana na mimi, maana alichokuwa nawaambia tu tajiri hajui Kiswahili wala Kiingereza. Kwa maana hiyo ililazimika mkalimani anazungumza na mimi, halafu anaenda kuwatafasiria kwamba tajiri anasema mkifika hii bei mzigo tutawauzia. Kwa hiyo na sisi kama taifa lazima tukae tufikirie tunawachenga vipi kwenye huu ulimwengu wa mapambano ya kutafuta pesa. Na mimi niwe muwazi tu, mimi Mheshimiwa Naibu Spika ni Msukuma. Lugha yangu mkiipa nafasi tukaweka kwenye system huu Mkisukuma zikaingia kwenye kompyuta, Wachina watakuja kujifunza Kisukuma hapa. Lakini vile vile hata wazungu wakija kwenye migodi yetu wakakuta siku zingine askari wanazungumza Kisukuma tu, ile hali itawafanya waweze kukisomea Kisukuma na waweze kusoma.
Taarifa. Taarifa.
Taarifa.
Asante Naibu Spika. Naomba nimpe taarifa mzungumzaji kwamba sisi tuna wasiwasi labda kwamba lugha yetu ya Kiswahili au lugha zetu za Kitanzania hatitaweza kutafsiri yale masomo. Nitoe mfano. Kwa mfano, hadi sasa umri nilio sijawahi kusikia kwamba X plus Y itakuwa na lugha gani, itatamkwaje kwenye Kiswahili mpaka leo. Na ukimuuliza mwalimu anakuambia ni unknown. Ina maana mpaka sasa tunasoma unknown X, Y. Mtu anafika form 6 lakini anasoma unknown, kitu asichokijua. Kwa hiyo labda tuna wasiwasi na lugha yetu ya Kiswahili kwamba hatuwezi kutafsiri haya masomo. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Nicodemus, taarifa hiyo.
Naipokea hiyo taarifa, lakini tu ninachotaka niombe Naibu Spika, hili swala ni muhimu sana, na Mheshimiwa Waziri pamoja na Naibu Waziri wa Elimu, sio swala la kuchekesha, ni swala la kukaa kama taifa, tukaeni tufikirie ni wapi tulipoangukia. Maana tuliachiwa elimu na mkoloni, tukakaririshwa baadhi ya vitu ambavyo havipo. Hivyo wanasumbuka watoto wetu mpaka leo kuvisomea, lakini kiuhalisia wakitoka mashuleni hautaona sehemu umeulizwa maneno X sijui nini. Yani kinachomata katika siasa na elimu ni jinsi gani unajipambanua kupata hela na kupata mafanikio na kuleta maendeleo. Kwa maana hiyo sasa, kwa kuwa sasa hivi nchi yetu inasifika kwa madini pamoja na bidhaa zingine, na Tanzania sisi ni matajiri, ni kitu tu cha kuelewana sisi tukikubaliana wabunge hapa, tuweke lugha gani ili mataifa mengine yaje yajifunze kwetu ili tupate pesa. Mheshimiwa Naibu Spika, lipo jambo jingine tena katika wizara hii, naomba nikuombe waziri, wewe kwa vile elimu ndo waziri wa elimu, tumepata kweli misaada mingi kutoka kwa mama yetu, majengo haya tuliyopewa ya Uviko, lakini mapungufu bado ni makubwa. Ukiangalia haya majengo yametolewa hayana vyoo, hatuna walimu wa sayansi katika mashule hayo. Kwa hiyo uone sasa sababu, na ikiwezekana baada ya bunge hili ni kuombe waziri, twende kwenye wilaya yangu tukatembelee, uweze kunisapoti, kwa kuwa mabadiliko ni magumu sana. Kama nilivyoweka ushauri hapa kwamba tuingize lugha nyingine, najua itachukua muda, twende na huu mfumo uliopo. Ni vyema sasa, yani kila sehemu waweze kupata hii elimu iliyopo, pamoja na kwamba kabisa wengine tumeshasitukia tayari, baadhi ya wabunge tumeshasituka kwamba tunakoelekea siko, maana hautatofautisha mtu aliyesoma na yule ambaye hajasoma ukiwaona wanatembea barabarani au wanasimamia miradi yao, tofauti na cheti. Lakini vile vile niombe hivi vyeti wanapomaliza chuo kikuu, nimeona katika ukurasa wa 74 hapa NMB wametoa bilioni 200. Unaoneje waziri sasa hao waliomaliza elimu ya juu wakapata fursa ya kuwa wanakopa angalau kujiendeleza katika maisha yao, tofauti na hii ya kusomea tu? Maana kuna watu wazuri lakini hawana chanzo pa kuanzia, hawana. Lakini kwa kuwa wana address, wana hivi vyeti, wakopeshwe na mabenki ili waweze kufanya biashara pamoja na kufanya vitu vingine. Maana tukiangalia katika soko la ajira na kwenyewe ni changamoto, hatuwezi kuwaajiri wote watu hawa. Uangalie sasa katika takwimu, wewe kwa vile ni waziri, waliomaliza mwaka jana ni wangapi na mwaka juzi ni wangapi, waweze kukopeshwa ili waweze kuendeleza maisha yao.
Asante, kengele ya pili hiyo.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.